Niwashukuru kwa kunipa heshima ya kuja kuzindua vifaa hivi vya TEHAMA ambavyo vinaenda kwenye vituo vyetu vya kujengea uwezo walimu wetu ili kuweza kuhakikisha tunajenga weledi wa walimu katika kufundisha ili waweze kuandaa watoto wetu kwenye shule zetu za awali, msingi na sekondari. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametimiza miezi 14 toka ameingia madarakani, amefanya kipaumbele cha elimu kuwa kikubwa sana katika serikali anayoiongoza ya awamu ya sita. Jambo hili Mheshimiwa Rais amelifanya kwa matendo thabiti. Hapa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia wakati anazungumza amesema wiki mbili zilizopita kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia wakishirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tulitoa kompyuta kwa maafisa elimu kata, watendaji wa kata, lakini na wadhibiti ubora. Lakini wiki mbili baadaye tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuzindua usambazaji wa vifaa vya TEHAMA kwa ajili ya vituo vya walimu 150 vilivyopo katika halmashauri 144 za mikoa 26 ya Tanzania bara. Vituo hivi vilianzishwa kwa ajili ya kuhakikisha walimu wanakuwa na vituo maalum kwa ajili ya kujiendeleza kitaalamu na kitaaluma, yani professional development, kupitia mafunzo kazini. Vile vile vituo hivi pia vinatumiwa na walimu wenyewe kujisomea na kujiendeleza. Mnaona ni namna gani Mheshimiwa Rais wetu pamoja na vipaumbele vyote sekta ya elimu ametupendelea sana, naomba tumpigie makofi. Ndugu walimu na washiriki, serikali na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitumia vituo hivi kwa ajili ya kutoa mafunzo kabilishi, yani orientation. Huu ni msamiati kwangu, kabilishi maana yake orientation. Wakati kunapokuwa na mitaala mipya au mabadiliko ya mitaala, na kutoa mafunzo kazini kwa walimu ili kuimarisha uwezo wa walimu wa kufundisha. Baadhi ya vituo hivi, majengo yaliyojengwa maalum kwa madhumuni haya na vingine ni shule zilizoteuliwa kuwa vituo kwa ajili ya mafunzo kazini kwa walimu. Hata hivyo, kwa muda mrefu vituo hivi vyote vilikuwa havitumiki kikamilifu kwa sababu ya uchakavu, lakini pia kwa sababu za kukosa vifaa kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Nilipewa maelekezo na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anataka kuona ofisi ya Rais TAMISEMI inaviimarisha vituo hivi ili viweze kutumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Malengo haya ni kusaidia walimu kubadilishana uzoefu, halikadhalika wataalamu wabobezi kupeana mbinu za ufundishaji wakiwa na walimu wetu hawa ili kuongeza ufanisi katika utoaji wa elimu ya msingi na sekondari nchini. Nimhakikishie Mheshimiwa Rais wetu kwa maelekezo yake, mnaona leo tunagawa vifaa hivi vya TEHAMA kwenda kwenye vituo 150, halmashauri 144, na nitumie fursa hii kumwelekeza Katibu Mkuu mshirikiane na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhakikisha mwaka wa fedha wa 23/24 halmashauri zote nchini zinakuwa na vituo hivi vya kujengea uwezo walimu wetu na vifaa hivi vinakuwepo kwa kila kituo.
Leo tunapokwenda kushuhudia tukio hili muhimu la kihistoria kwenye nchi yetu, kwenye maendeleo ya TEHAMA, sisi kama Dar es Salaam pia tunayo mambo mengi ya kujivunia. Kwenye utangulizi, naibu katibu mkuu amesema hapa, hii shule ni miongoni mwa matokeo ya matokeo kutokana na mapato yetu ya ndani, hii shule. Sasa Mheshimiwa Waziri, inawezekana hili likawa ni jipya, na mimi naomba tu nitumie fursa hii ni kuarifu na jingine. Hii ilikuwa ya zamani. Sasa hivi kwanza Dar es Salaam hatuna shule kubwa ambayo tunaweza tukaisemea kama Dar es Salaam.
Mpango wetu na umeshaiva tayari, na bahati nzuri kama nilivyokuwa nasema awali kwamba tunamshukuru sana Naibu Katibu Mkuu anayedili na mambo ya elimu kwa namna ambavyo amekuwa akitupa ushirikiano wa karibu sana. Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu alishanipa wataalamu kwa ajili ya kuja kufanya upembuzi wa ujenzi wa shule kubwa ya kisasa. Hii inachukua wanafunzi 1750. Sasa kuna nyingine tunaijenga ambayo ndio itakuwa ya mkoa, inachukua wanafunzi 4000. Kila kitu kimeshakamilika na tumekwishatenga mpaka fedha kwenye bajeti ya mwaka huu. Itakuwa inachukua kidato cha kwanza mpaka cha sita, lakini pia itakuwa ni shule ya bweni. Na kiwanja kimeshapatikana tayari. Kipo na fedha tumeshatenga. Kwa hiyo mpango wetu kama utakwenda vizuri, ujenzi unaanza mwaka huu na wanafunzi wa kidato cha tano na cha kwanza wanaweza wakaanza by Januari. Lakini hili lote tumeliweza kutokana na ushirikiano mkubwa ambao Mheshimiwa Waziri umekuwa ukitupatia na kutokana na coordination kubwa ambayo inafanyika. Ndio maana nikasema kwamba haya yote yanakwenda vizuri, yanafanyika vizuri. Inawezekana hata wewe taarifa rasmi ukawa hujapata, lakini nimeona tu leo nikudokeze hapa kwamba kuna jambo kubwa tunalifanya na tunaamini kwamba shule hii inaweza ikaja ikawa pilot sio tu kwa Tanzania, hata kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati.